Ya tatu katika Majilio Adventi. Tunaongozwa na kichwa kinachosema itengenezeni njia ya Bwana. Itengenezeni njia ya Bwana. Kila mtu binafsi aitengeneze njia ya Bwana. Tunaianza ibada yetu hii katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Tutashirikiana kusoma Zaburi ile ya 122. Zaburi 122. Nalifurahi waliponiambia na twende nyumbani mwa Bwana. Ee Yerusalemu uliyejengwa kama mji ulioshikamana,
Kila za Bwana, ushuhuda kwa Israeli, alishukuru jina la Bwana.
maana huko viliwekwa viti vya hukumu, viti vya enzi vya mbari ya Daudi.
Takieni Yerusalemu amani, na wafanikiwe wakupendao.
Amani na ikae ndani ya kuta zako na kufanikiwa ndani ya majumba yako.
Kwa ajili ya ndugu zangu na rafiki zangu, niseme sasa, amani ikae nawe.
Mstari wa 9, kwa ajili ya nyumba ya Bwana Mungu wetu nitamfuatia mema. Amen. Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, tuko mbele zako asubuhi ya leo kwa moyo wa shukrani, tukisema asante kwa neema yako na kibali chako ulichotupa watoto wako kuingia chini ya dari hili, e Bwana, kukuabudu na kulitukuza jina lako. Sifa na heshima ni zako. Tunajinyenyekesha kwako Mfalme, tukijua kwako kuna utoshelevu, kwako kuna kila kitu ndani ya maisha yetu Bwana. Asante kwa jinsi ulivyokuwa nasi wiki nzima. Tumekuona ukitutetea, tumekuona ukitupigania sisi na watoto wetu na kazi zetu na kila tulicho nacho, tumeuona mkono wako. Sifa ni zako na utukufu ni wako, maana tunajua pasipo wewe sisi hatuwezi jambo lolote. Tazama asubuhi ya leo tunanyenyekesha kwako, tumekuja madhabahuni pako na watoto wetu, tunaweka mbele za madhabahu yako e Mfalme. Tazama Baba, wamekuja kwako, hawakuja kwa mwanadamu awaye yote. Ninaomba baraka zako ulizoahidi kwa watoto wako e Bwana zisipunguke kwao. Endelea kuwatunza na kuwapigania, wakaendelee kukua katika njia wapasayo hata atakapokuwa wazee. Asante kwa afya, asante kwa ulinzi juu yao. Asante Baba hata kwa waliokuwa shuleni na wengine wamekwisha rejea majumbani. Sifa ni zako Jehova, kwa sababu ulikuwa pamoja nao. Nasi Mungu tunaomba neema yako isipunguke kwao. Tunaomba hata kwa ajili ya wale wengine ambao wako kwenye mazingira magumu, hawana msaada wao wote. Baba, tunaomba neema yako ikae juu yao, ukawainulie watu watakaowatunza na kuwaonyesha pendo lako ndani ya maisha yao. Asante kwa walimu na walezi ambao wanaendelea kuwalea watoto. Ninaweka mikononi mwako, kaachilie hekima yako ya kimungu ikawe ndani yao, wakaachilie kile kilicho chako ndani ya watoto hawa, katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunaweka mikononi mwako wanapoenda kujifunza, uwepo wako na nguvu zako zikawe juu yao, wafunike wote kwa mkono wako, katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninaomba na kushukuru na kuwakabidhi kwako. Amen. Watoto, Mungu.